Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kile ambacho Mungu anasema, ukishindwa kudaka mtandao na mwelekeo wake ukaukosa, umemkosa Mungu. Leo kanisa lingekuwa linatembea na nguvu ya ajabu kuliko unavyofikiri. Leo kanisa ungefika kila eneo na wachawi wanasema, jamani mtu amehamia hapa, jamani kuna mtu hapa. Lakini kwa sababu ya wana wa Mungu wanakuwa tu mayai sana, hawapendi kumtafuta Mungu, hawapendi kumsikiliza Mungu, wanapenda tu Mungu awatembelee kwa neema. Acha niwaambie, ni wokovu tunapata kwa neema, lakini kitu chengine cha Bwana tunakipata kwa haki. Sijue kama mtu ananielewa. Ni wokovu tu tunaupokea kwa neema, lakini Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na nini? Kama haufanyi haki, sahau. Sahau kila kitu chenye Mungu anaweza fanya kwako. Sahau. Sahau. Ambia mwenzako sahau. Lazima utafute. Acha nikwambie, ufalme wa Mungu ni wa kutafuta. Ufalme, haki ya Mungu ni ya kutafuta. Tena kila siku, sio siku moja. Kama umeokoka haujapata ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu ndio umekupata. Sijui kama mtu ananisikia. Kama umeokoka haujapata ufalme wa Mungu, ni ufalme wa Mungu umekupata. Sasa na wewe unatakiwa utafute ile ufalme. Katika ulimwengu ya kiroho, sie na Mungu tunatafutana. Yeye ametutafuta, ametupata. Lakini na wewe lazima umutafute na wewe umupate. Utafute haki yake nayo uipate. Na wakati unaanza kufanya haki ya Mungu, alafu unaona kitu kinakuja baada ya kingine na kingine kinakuja baada ya kingine, na mambo yanatembea rahisi. Jamani, kuna urahisi katika ufalme wa Mungu. Hauwezi fanya kitu nje ya ufalme wa Mungu ukafanikiwa. Hauwezi fanya kitu nje ya haki ya Mungu ukafanikiwa. Kila kitu kinafanyika katika ufalme wa Mungu na katika haki ya Mungu. Lakini hivi vitu vinapatikana kwa kuelekezwa. Hebu sema kwa kuelekezwa.